Yes bana, leo tunazungumzia magari yaliyouzwa zaidi Tanzania. Hii ni kwa mwaka 2024. Tunaangalia magari gani ambayo yameuzwa, lakini pia tutaongelea bei ya magari used pamoja na yale magari mapya. Direct tukijump kwenye mada ni kwamba gari yetu ya kwanza ambayo ni namba 5 kwenye listi kwenye ndinga ambazo zimeuzwa kwa wingi this year ni Toyota Alphard ambayo ni ya CC 2360. Hii gari ina two wheels drive, inakuja na engine mbili, engine ndogo ya 2AZ petroli ndo hiyo CC 2360, lakini pia inakuwa na engine kubwa ya 1MZ ya CC 3000. Kwa ushauri wa wengi, you better buy engine ndogo kwa sababu ni luxury na inakula mafuta kidogo sana. Ikiwa used ni milioni 12, ikiwa mpya ni milioni 19 na kuendelea. Gari yetu namba 4 ni Toyota Vanguard. Hii ina share engine kama Toyota Alphard ambayo ni 2AZ yenye CC 2360, lakini Vanguard ina 4 wheel drive. Kama watu ambavyo wanasemaga kwamba Vanguard ni RAV4 iliyochangamka, injini yake ni kubwa compare to Toyota Alphard ambayo ni 2GR, kama injini ambayo inakuwa kwenye Crown na Mark X. Hii ina CC 3500 na inakula wese kinoma. Ikiwa used now time ni milioni 25, lakini pia ikiwa mpya ni milioni 45. Of course Vanguard ina bei sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Vanguard ina bei, bado hawajapata jibu. Gari yetu nambari 3 ni Toyota IST ambayo ni injini ndogo, inakuja na injini mbili ya 2NZ na 1NZ. Injini yake ndogo ina CC 1300 na injini yake kubwa ni CC 1500. Of course tunaongelea old model ile ya 2002 kwa sababu hii mpya watu wengi sana hawaikubali, wanakubali zile za zamani, wanasema hii mpya kidogo inakuwa kama ipo kimayai fulani, yani ni kama nyepesi ama laini sana. Sasa IST ikiwa used ni milioni 6, lakini ikiwa mpya no time imefika mpaka milioni 16. Umeona kuna tofauti kubwa sana ya rate hapo, kama ina tofauti kubwa sana ya bei kutoka used mpaka upande wa ile bei, na hii ni kwa upande wa ku retain value. Gari yetu namba 2 ni Toyota Harrier. Hii ina share vitu vingi sana na Alphard pamoja na Vanguard. Used ni milioni 15, mpya ni milioni 25. Hii ina bei ndogo compare to Vanguard na Alphard kwa sababu changamoto yake ni inakula sana mafuta, lakini tofauti yake nyingine ni ipo vizuri sana kwenye off-road. Changamoto yake ni issue ya ball joint. Gari namba 1 unaweza ukashangaa, gari namba 4 mpaka namba 2 zote ni kutoka kwenye kampuni ya Toyota, lakini hii ni tofauti kidogo. Gari namba 1 ambayo imeshangaza wengi sana, ambayo hii sio Toyota pia, ni hatchback fulani vimoja hatari sana, ambapo ni compact SV moja ambayo ni Subaru Forester XT EJ20 ama EJ20. Hii gari imeuza sana, injini yake ni CC 1990, sawasawa na CC 2000 hivi, ambayo ni rate nzuri sana, inakula mafuta vizuri, ambayo ni lita 1 kwa kilomita 12, ambayo yenyewe ni four drive ya petroli. Ndani iko very comfortable, yani ina comfortability nzuri. Lakini pia Subaru Forester inauzwa used milioni 12, lakini mpya ni milioni 25. Hizi figure inategemea zinashuka baada ya watu wengi kuwa nazo, walizinunua kwa mkupuo, pengine wanategemewa kuweza kuziuza. Lakini for now hii ndio gari ambayo inaongoza kwa kuuza zaidi hapa Tanzania, hususan kwa mwaka huu wa 2024. Mimi naitwa Nadi Dadi Chari, tusiache kulike, share pamoja na kusubscribe. Lakini tungependa mawazo yako hapa kwa wewe, kwa upande wako katika hizi gari na hizi rate ambazo tumekupa hapa. Wewe ni gari gani ambayo ungependa kumiliki, ama ni gari gani ambayo ipo kwenye hii top 5 ambayo tumekutajia ungependa kuwa nayo? Tuandikie day 1, sisi tutapita nayo.